Uhondo wa michezo unarejea tena ndani ya kona ya Mwanaspoti Jumaa ya Oktoba 13 mwaka 2017. Mimi ni Gift Macha nitakayekuletea habari hizi kwa kina yaliyojiri katika michezo ndani na nje ya nchi, lakini pia sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Tobias Sebastian. Tobias, mambo vipi?
Asante sana.
Kubwa weekend hii ni kurejea kwa mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara baada ya kusimama kupisha mechi za kalenda ya FIFA. Kulikuwa na mechi za kirafiki pamoja na zile za kufuzu kushiriki kombe la dunia ambapo tuliyashuhudia maajabu ya Lionel Messi. Lakini weekend hii kwenye VPL mechi kubwa kabisa itakuwa kati ya Simba na Mtibwa Sugar siku ya Jumapili, ambapo mechi itaamua ni nani anakalia usukani wa ligi kama kutapatikana mshindi. Lakini mechi nyingine kali itakuwa ni kati ya mabingwa watetezi Yanga ambao wamesafiri kilomita zaidi ya 1300 kwenda mjini Bukoba kuikabili Kagera Sugar ambayo iko mkiani kabisa mwa ligi ikiwa haijapata ushindi wowote msimu huu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kabla hatujazungumza kwa undani, mhariri wa gazeti la Mwananchi kwa upande wa michezo Julius Kiampa atatupa tathmini fupi kuelekea kwenye michezo hii.
Of course mabadiliko yatakuwepo katika msimamo. Actually mechi ya Mtibwa na Simba ni mechi kubwa sana. Matokeo ya mechi zilizopita haiwapi nafasi sana Mtibwa kufanya vizuri katika uwanja wa Uhuru ama kwa Dar es Salaam kwa ujumla. Lakini kikubwa ni kwamba Mtibwa wako sawa kwa points na Simba katika msimamo, na Simba anaongoza kwa sababu tu ya magoli mengi. Shukrani kwa Emmanuel Okwi kwa mchezo wa kwanza. Lakini all in all ni mchezo ambao utakuwa mgumu kidogo. Mtibwa wameingia vizuri wakiwa na Katwila, falsafa imekuwa tofauti. Simba wanaingia tofauti wakiwa hawajapoteza kama ambavyo Mtibwa ilivyo. Kwa hiyo tunategemea mabadiliko hapo. Sare inaweza kuwa matokeo ya 60-40, lakini unaiona Simba ambayo inaweza ikapata hata ushindi mwembamba kama ambavyo walipata katika mchezo ule wa kwanza wa majaribio waliwahi kucheza katika uwanja wa Taifa. Simba ikipata ushindi mwembamba wa bao 1-0. Lakini ukiwatazama mchezo wa Yanga na Kagera hasa katika uwanja wa nyasi bandia ambazo unakuwa msimu wa pili sasa kama sijakosea kwa Mtibwa kwa Kagera kutumia uwanja wenye nyasi za aina hiyo kuanzia mazoezi na kwa uwanja wake wa nyumbani, hawakupata matokeo chanya kwa dhidi ya Yanga. Ilikuwa ni kipigo kikubwa cha mabao 6, ushindi mkubwa zaidi kupata kwa Yanga katika uwanja wa Mtibwa, lakini katika uwanja wa Kagera, lakini pia ndio ulikuwa mshindi mkubwa zaidi wa mechi za Yanga katika msimu uliopita. Kwa hiyo unaweza kuiona Yanga ambayo imestruggle saizi ikiwa na mabao 4 ina 70-30 kuifunga Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba. Ni mchezo ambao unaenda kuwa mgumu tena kwa kocha Mecky Maxime ambaye ameanza akiwa na bao moja tu, pointi 2 kama sijakosea, lakini kwenye msimamo anashika nafasi ya mwisho katika msimamo. Haya ni matokeo mabaya zaidi kuwahi kutokea kwa kocha Mecky. Msimu uliopita alianza vizuri, lakini alianza vibaya akamaliza vizuri katika nafasi ya tatu, lakini si vibaya kwa kiasi hiki, akiwa amepoteza mfululizo, akiwa na sare 2 katika mechi 5 tu, tayari na matokeo ya pointi 2 tu. Ni matokeo mabaya ambayo kama anataka kuzinduka, sio kuzinduka katika mchezo mgumu wa aina hii. Kuzinduka huku inaweza kuwa kama kocha Roy Hodgson ambaye unamuona anataka kuzinduka katika mechi ngumu zaidi, anafungwa na Man City, anakuja anapewa timu katika mazingira magumu, ana mchezo mgumu mbele, timu imepoteza haijapata ushindi, alafu unakuja kupewa timu, unakuja kukutana na mechi ngumu sana. Hodgson kama anavyokwenda kukutana tena na Chelsea, habari inakuwa nyingine, kama ambavyo Mecky anataka kuzinduka. Of course itakuwa ushindi wa faraja kama atazinduka mbele ya Yanga, anaweza kumaliza tena kwa mafanikio kama ambavyo alifanya katika msimu uliopita.
Mbali na michezo hiyo miwili ambayo umepata tathmini yake, mechi nyingine weekend hii ni kati ya Mwadui FC ambao watakuwa wenyeji wa Azam kwenye uwanja wa Mwadui Complex kule mjini Shinyanga, lakini Ruvu Shooting watakuwa wenyeji wa matajiri wa Singida United ambao wapo katika nafasi ya 4. Lakini mchezo mwingine pia Mbao FC wao watacheza na Mbeya City kule jijini Mwanza, huku mjini Njombe kukiwa na mtanange mkali kati ya Njombe mji ambao ni wenyeji watakuwa wakicheza na majirani zao Walipuli, ambapo hapo awali mkoa huu ulikuwa ni mmoja, mkoa wa Iringa, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni mikoa miwili kati ya Njombe na Iringa. Lakini siku ya Jumapili mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Prisons, hawa wakiwa na wakali wao Eliuta Mpepo pamoja na Mohamed Rashid watawakaribisha Stand United Kwenye uwanja wa Sokoine pale mkoani Mbeya. Tobias, labda kwa tathmini yako kwa ufupi, tutegemee mabadiliko makubwa sana kwenye msimamo wa ligi kuu weekend hii?
Mabadiliko yatakuwepo. Tuanzie kuna mechi ambayo itachezwa Yanga dhidi ya Kagera. Kwa sababu gani? Ukiangalia mechi iliyopita Yanga walipata ushindi wa goli 6-2 pale katika uwanja wa Kaitaba. Pia msimu huu Kagera hawajaanza vizuri. Katika mechi zao tano wamefunga goli moja, yaani hawajabahatika kupata ushindi. Kwa maana Kagera 7 ndio timu ambayo kwa mtihani. Ila kitu ambacho kinanitia mashaka, nilijaribu kuzungumza na kocha Kagera Mecky Maxime, aliniambia kwamba kukosekana kwa striker wake kama Mbaraka Yusufu kumeongeza mapungufu katika kikosi chake. Sio kutafuta mtu ambaye atakuja kuziba nafasi ile, hapana. Kuondoka kwa Mbaraka kumekuwa na mapungufu. Sasa nianze kwa upande wa kocha. Kocha kwanza kuongea kitu kama kile, kukiri kwamba kuondoka kwa mchezaji kunatokana na pungufu na kwa sio kitu kizuri, kwa sababu tunaona kama Morata, tumeona Chelsea kaondoka Diego Costa kaingia Morata. Kwa hiyo nilitamani kuona kwamba akiondoka mtu kama Mbaraka Yusufu atakuja replacement yake. Pia tukija kwa upande wa Yanga, Yanga kwanza vizuri msimu huu. Yanga katika mechi za, ukiangalia misimu mitatu ambayo alichukua ubingwa alianza vizuri. Msimu wa kwanza ambao alichukua ubingwa katika misimu mitatu mfululizo alifunga magoli 12, msimu uliopita tena walifunga magoli 12, na msimu ambao ulimalizika katika mechi zake za kwanza walifunga sio chini ya goli 10. Kwa hiyo ukiangalia unaona Yanga ni timu ambayo misimu mitatu nyuma ambayo inachukua ubingwa mfululizo ameanza, ila msimu huu mpaka sasa hivi kuna mechi ya tano imefunga magoli 4, magoli ambayo imefungwa na watu wawili. Kwa hiyo ukija ukichukua data hizo, mchezo hautakuwa mrahisi kwa upande wa Yanga wala upande wa Kagera. Pia tukija kuna mchezo wa Jumapili. Mchezo wa Jumapili Mtibwa ana pointi 11, Simba ana pointi 11, ila Simba ipo juu kwa idadi kubwa ya magoli 14. Kwa hiyo pia ambacho Mtibwa kinawapa matumaini kwamba wameweza kucheza na Yanga mabingwa watetezi wametoka na sare. Je, wakicheza na Simba inawezekana wakapata sare. Kwa hiyo Mtibwa nao watakuja kwa staili ile ile ambayo walikuja nayo kwenye mechi ya Yanga. Kwa hiyo na imani pia Simba nao watataka kujihakikishia kupata ushindi kwa Mtibwa ili kujiweka mazingira mazuri kuendelea kukaa kileleni. Kwa hiyo kijumla wiki hii kutakotokea mabadiliko sana, kuanzia mkiani kuja juu na kuanzia juu timu ambazo zinaweza kupishana tatu bora au tatu bora zilizokuwa chini au tatu bora zilizokuwa juu, mabadiliko yatakuwepo.
Naam, kwa kufahamisha tu mtazamaji wa Kona ya Mwanaspoti, Andrew Kingamkono ambaye huyu ni mkuu wa kitengo cha habari za kwenye mitandao atakuwa akikuletea habari za papo kwa hapo kwa yale yanayojiri kwenye mechi za ligi kuu kwenye viwanja tofauti tofauti hapa nchini. Lakini tukio kubwa jingine la kimichezo litakalokuwepo weekend hii ni pamoja na uchaguzi wa bodi ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ikifahamika kama maarufu wanasema kama Tanzania Premier League Board, ambayo uchaguzi mkuu utafanyika siku ya Jumapili. Lakini mchuano mkali upo katika nafasi ya mwenyekiti ambapo Hamad Yaya, huyu ni mkurugenzi wa Kagera Sugar, akijaribu kutetea nafasi yake ama kutafuta muhula wa pili wa uongozi, lakini pia atapata upinzani mkubwa kutoka kwa Clement Sanga, kaimu mwenyekiti wa Yanga, ambaye yeye anataka kujaribu kuweka mabadiliko katika bodi hii. Hebu tupate kwa ufupi japo kumsikia Hamad Yaya akizungumzia yale ambayo anapanga ama anatamani kuyafanya katika bodi ya ligi kama atapata kuchaguliwa tena.
Kwa kweli, kwanza naomba Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi upite salama, na kwa sababu mimi ni mwanzilishi wa bodi ya ligi ambayo niko nayo zaidi ya miaka 10 sasa, toka bado iko kamati ya ligi na baadaye ikawa bodi ya ligi, nimekuwa nikikuwa nayo na nategemea ambition yangu sasa ni kwamba kuona kwamba ligi hii au bodi hii ya ligi inajitegemea na kuwa ni chombo huru katika hali ambayo itatusaidia kuendeleza mpira wa Tanzania. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba nikipata nafasi basi nitatumia mbinu zozote za kiusalama kuona na utaratibu kuona kwamba bodi ya ligi inajitegemea na kampuni ambayo inaweza ikawa sued au ni kampuni inayojitegemea na kufanya maamuzi yake wenyewe, lakini of course kwa kufuata taratibu za viongozi wa mpira Tanzania ambao ni TFF.
Tukirejea kwako Tobias, labda bodi ya ligi kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale. Ni mambo gani labda makubwa au changamoto kubwa ambazo unafikiri wanahitaji kuzitatua haraka pindi uongozi mpya utakapoingia?
Mimi nafikiri huu ni wakati wa mabadiliko, ila tukianza kusema sasa hivi nahisi kama tutakuwa tunampigia mtu kampeni. Tusubiri kwanza. Ukiangalia mtu kama Clement Sanga ni mtu ambaye na imani ana influence kubwa sana na watu, lakini mtu kama Ahmad Yahya kakaa, huu ni msimu wa pili, yupo anawania msimu wake wa pili. Kwa kumtoa mtu ambaye yupo madarakani sio kitu rahisi. Kwa hiyo kiujumla tuache kwanza box liamue. Alafu box likishaamua, tukishampata kiongozi, kila tukishampata kama sio Clement Sanga au Yahya ambaye yote atapata nafasi ya kumiliki au nafasi yote ya kuingia katika mwenyekiti. Sasa ukijaa ndo tutakuja kusema bwana, kulikuwa na lile lilikosolewa, kulikuwa na lile lilikosolewa, basi sasa hivi yarekebishwe ili soka tulione linasonga mbele.
Songa. Na mtazamaji, tukiachana na uchaguzi wa bodi ya ligi ambayo ndio ina mamlaka ya kusimamia Ligi zote tatu kubwa nchini, ligi kuu ya Vodacom, ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili. Wiki hii Kona ya Mwanaspoti imefanya ziara ama kutembelea makao makuu ya klabu ya Yanga na kuangalia namna ukarabati wa uwanja wa Kaunda unaendelea, lakini pia ilizungumza na afisa habari wa timu hiyo Dismas Teni ambaye amezungumzia namna wanavyoendelea na shughuli hiyo katika kujitahidi kurejeshea matumizi uwanja huu ambao ulikuwa ukitumika miaka ya nyuma katika mazoezi na baadhi ya mechi zilizokuwa zikihusisha klabu hiyo ya Yanga ambayo ndio na mafanikio makubwa zaidi katika soka la Tanzania.
Lakini kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu, hiyo sisi tuna kamati ya ujenzi wa uwanja na kamati ya jengo ina mainjinia takriban watano ambao kwa njia moja ama nyingine wanasimamia jinsi gani vifusi vijazwe, vianzie wapi kuwekwa na wapi viende. Kwa hiyo zoezi linakwenda vizuri. Tunatizama zaidi kuhakikisha kwamba wakati mwafaka tutamaliza kujaza eneo lote. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba itakapofika mwezi Disemba basi eneo lote liwe limeshamalizika, liwe limeshajaa kabisa, tayari kwa hatua ya pili.
Na mtazamaji, tukiachana na habari hiyo ya Dismas Teni, twende katika uga wa kimataifa.
Anfield kutakuwa kuna nyimbo mbili. Nyimbo ya kwanza itakuwa inahusisha Manchester United wakiimba Glory Glory Man United. Wenzetu watakuwa wakiimba You Will Never Walk Alone, ndugu zangu wa Liverpool. Ni dabi kubwa barani Ulaya, dabi ambayo inahusisha mahasimu wawili ambao wanatokea Uingereza. Ukizungumzia dabi kubwa Ulaya, huwezi ukaacha kuitaja Liverpool na Man United. Mbali na kwamba ni dabi ambayo ni ya kihistoria, lakini bado dabi hii itaondoka katika ule mtizamo wa dabi za kimahasimu na tutaenda kwenye mtizamo wa Jose Mourinho na Jurgen Klopp. Kwa nini? Ni makocha ambao katika mechi mbili za mwisho wameonekana kwamba hawajacheza kwa uhasimu wa kitimu, ila wamecheza kwa uhasimu wa kitaktiki. Kila kocha hajaangalia kwamba timu yake ina historia namna gani, timu yake inachezaje na tunapaswa tufanye nini. Jose Mourinho anaenda Anfield kutafuta pointi moja, kitu ambacho Alex Ferguson hakuwahi kukifanya katika maisha yake yote, hata kama angekuwa hana kikosi kizima cha timu ya Manchester United. Lakini tumeona Jose Mourinho kwa kuwa anamjua Jurgen Klopp ni kocha namna gani na anachezaje, basi amekuwa na ule uoga na mwisho wa siku anaenda kucheza kama Mourinho na sio kama Man United. Kwa nini? Taktiki za walimu zimekuwa zinatofautiana. Jose Mourinho amekuwa ni mpambanaji anayepambana kwa kufunika uso wake, yani ni kama mabondia wa kulipwa. Kwa nini? Ukimwangalia Klopp, yeye amekuwa akicheza soka ambalo sisi utotoni wakati tunapigana ngumi tunaambiana usinipige tumboni, lakini swala la kupigana kichwani ilikuwa hatulikumbuki katika zama zile. Lakini unapokuja kwenye ngumi za kulipwa, ili upate pointi nyingi unahitaji kumpiga mwenzio kichwani. Jose Mourinho ndo anachokifanya akiwa uwanjani, anazuia uso wake, anazuia goli lake, anaamini ndio kitu cha muhimu zaidi katika matokeo. Lakini unapokuja kumwangalia Jurgen Klopp, amekuwa ni mtu anayerusha ngumi, hajalishi usoni amezuia, tumboni amezuia, lakini yeye anashambulia zaidi, anajiamini zaidi katika kushambulia. Kivipi sasa mechi itakuja kuwa? Mwisho wa siku tutakuja kuona mechi inayoboa kama Jose Mourinho atacheza kwa mfumo ule ule wa kukaba, kwa sababu muda mwingi Jurgen Klopp yeye atakuwa akizunguka uwanjani, atakuwa akishambulia, akipiga mashuti na kadhalika. Jurgen Klopp ana mapungufu katika mechi inayokuja. Tumesikia Mane ameumia. Tumeona mara mwisho Liverpool wamefunga magoli 13, wamefunga magoli 12. Ni taktiki mbovu ambazo amekuwa akizitumia ndizo zinazomfanya kwamba anazuia, anakuwa anapigana zaidi kuliko kuzuia tumbo na kichwa. Katika upande wa Man United wamefunga zaidi ya magoli 22. Unaweza ukaona magoli mawili aliyoruhusu kwamba defense ni nzuri zaidi ukifananisha na Liverpool. Kwa hiyo Man United anaenda Anfield akiwa kama timu kubwa, lakini wanaenda Anfield akiwa kama timu kubwa, lakini tunakumbuka kwamba Jose Mourinho ni mwalimu ambaye anajali zaidi uso wake. Kwa hiyo tusishangae mwisho siku yeye akadefense zaidi. Kama mnakumbuka pambano la Mayweather na Manny Pacquiao lilitegemewa sana, lilisubiriwa mno. Mwisho wa siku pambano liliboa. Mwisho wa siku tunamwona Mayweather anakimbia ulingoni, anazunguka, Pacquiao anakwenda anarusha zaidi ngumi na pambano likaboa na kila mmoja lilaumu. Ndio kitakachotokea kwenye mchezo huo kama tutamwona tena Mayweather mwingine pale pale Anfield. Inamaanisha kama tutamwona Jose Mourinho ambaye anazuia uso wake, hajiamini zaidi. Man United na kikosi kizuri, huwezi ukafananisha hata na Liverpool kwa upande wa attacking yao. Wana Lukaku, wana Mkhitaryan, wana Mata, wana Martial, ni wachezaji wazuri. Huku wenzetu tumeambiwa Mane hayupo. Coutinho tumejua yupo katika frustration ambayo kila mtu anaiona. Alikotaka kwenda Barcelona amezinguliwa. Tumeona Kipindi cha mwisho hiki anacheza kama hayupo kitimu zaidi. Wana Firmino anacheza vizuri, anatumia masaa 48 kutoka Brazil kwenda Uingereza, ametoka national team kuisaidia timu yake kwenda World Cup. Atakaa masaa 48 kwenye ndege, anakuja na uchovu. Zungumzia mwenzie huyu upande wa pili, watakuwa Mane amemkosa kama nilivyokwisha kusema hapo awali, watakuwa wanamtegemea Salah ambaye sijajua katika mchezo atachezaje. Je, atacheza kama anacheza timu kubwa au atacheza kama anacheza na timu ndogo? Kwa hiyo kitakuwa ni mechi ambayo itavutia endapo Man United watacheza wakipigana ngumi za kitoto kama anavyopigana Klopp, lakini kama atacheza ngumi za kulipwa basi tutakuja kuona tena pambano ambalo litakalo boa. Kuna ambaye anatamani pointi tatu ambazo yeye kuzipoteza sawa, ambaye ni Klopp, lakini anatamani kuzipata, ila Mourinho anatamani hata pointi moja. Sasa hapo ndipo mchezo utakapokuja kuharibika, pale tutakapokuja kuona Mourinho anatafuta pointi moja, na uwezekano ni mkubwa, hasa baada ya kumwona Marouane Fellaini ameumia, Paul Pogba ameumia. Kwa hiyo tunategemea Michael Carrick, tunategemea Ander Herrera, tutategemea Matic wote kuanza. Kwa tekniki hii utakuja kugundua kwamba Man U wata defense zaidi.
Mtazamaji, wewe utakuwa wapi wikendi hii ukipata uhondo wa soka kuanzia VPL, ligi daraja la kwanza, pamoja na ligi kuu mbalimbali barani Ulaya, ikiwemo mchezo mkubwa kati ya Liverpool na Manchester United? Utakuwa wapi ama utajisogeza wapi kutazama michezo hiyo? Mimi nitakuwa maeneo fulani hivi. Nilikuwa na Tobias Sebastian, na tukutakie weekend njema. Furahia uhondo wa soka, endelea kuwa karibu na Mwanaspoti.